Wananchi wote wa ward hii ambao wameachwa na kiongozi wao na mzee pia wa kijiji, niwaambie pole na Mungu arehemu, na nijiunge na wenzangu waliomba msamaha kwa niaba ya serikali tuliyochagua, na ikakuwa pia siku hizi za hivi karibuni ni ya kutusumbua na kusumbua wananchi. Tafadhali muwasamehe pia kwa yale walioyatenda leo. Kama Yesu Kristo alivyosema, tuwasamehe sababu hawajui wanayoyafanya. Sababu kama wangejua na wafahamu familia na wananchi wa hapa wanaumia na wana majonzi, hawangewafanya wale wamewafanya leo siku ambayo ni ya majonzi. Na sitaki niseme zaidi ya hayo, niseme tu poleni na Mungu awape nguvu ya kuweza kuendelea na maisha, familia na hata wananchi wa sehemu hii. Kwa naibu wa rais, pole pia. Najua kama haungekuwa nafika hapa leo, labda mazishi yangekubaliwa yaendelee vile yalikuwa yamepangwa. Lakini pia niseme pole kwako na nikwambie usiwe na wasiwasi na usitishike. Sisi kama Wakenya, vile wananchi hapo walimchagua mheshimiwa marehemu, ndivyo sisi tulikuchagua wewe kama naibu wetu wa rais pamoja na rais wetu Uhuru Kenyatta. Na usitishwe na usitiwe uoga. Na kama kuna mtu wa kujiuzuru, mtu ambaye amekuajili kazi ni mwananchi wa Kenya ambaye alikupea kura. Mwananchi pekee yake ndiye anaweza kuuliza wewe ujiuzuru, lakini sio mtu ambaye tumepea kazi venye tumekupea wewe.